Mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda amekutana na wafanyabiashara mbalimbali mkoani Arusha kwenye mkutano ulioandaliwa na chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo TCCIA mkoani Arusha, ambapo amewahakikishia kuwepo kwa mazingira bora ya ufanyaji wa biashara, huku akizungumzia kuhusiana na video ambayo baadhi ya vijana walijirekodi kwenye mitandao ya kijamii wakizungumzia kuhusiana na hali ngumu ya kimaisha.
Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba serikali ya Mama Samia, serikali ya awamu ya sita, kwanza ni serikali ambayo imejipambanua wazi kuwa serikali inayotenda haki, hasa kwa nyie wafanyabiashara. Jana nilikuwa namsikiliza waziri wa habari hapa Arusha. Kuna vijana wawili wamerekodi klipu za kipumbavu wanazitupa kwenye mitandao, kwa sababu hapa Arusha ni kitovu cha masuala ya distortions. Kwa hiyo wamerekodi, wanatuma kwenye mtandao, wanasema bwana we mama, watu sisi huku chini hatukuelewi. Sasa ndio waziri wa habari akawa anauliza maswali mbalimbali. Kutomuelewa mama maana yake ni nini? Akawa anauliza swali, na nyie wafanyabiashara hamumuelewi mama? Hamumuelewi mama kwa kuwa amefungua akaunti zenu za kibiashara na sasa hamuweki fedha kwenye magodoro wala hamuweki fedha chini ya miti, mnaweka fedha zenu benki kwa uhuru wenu. Je, na nyinyi wafanyabiashara hamumuelewi mama? Wasiomuelewa mama ni wale wafanyakazi ambao wameongezea mshahara kwa asilimia 23. Wasiomuelewa mama ni wale ambao leo wanalala usiku na mchana hawana wasiwasi na hali yao ya maisha na ulinzi wao. Jibu ni kwamba uongo ukisemwa sana unageuka kuwa ukweli. Kwa hiyo mara nyingi mimi kama kiongozi wa kisiasa na kiserikali tumekuwa pale uongo unavotolewa mara moja ni lazima tuweke pingamizi la uongo kwa kusema ukweli. Kwa hiyo wafanyabiashara, nataka niwahakikishieni serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan ni serikali yenu, kwa sababu haitumii mabavu kukusanya kodi, lakini tumeshavunja rekodi ya ukusanyaji wa kodi. TRA wanaheshimu wafanyabiashara na tunaweza kunegotiate na wafanyabiashara, na bado duka lako usifunge, hakuna task force imekuja kukusumbua. Lakini kwa takwimu za Arusha hapa tumeshafika asilimia karibu 95 ya ukusanyaji wa mapato, lakini ofisi yangu sijapata malalamiko ya mfanyabiashara yoyote kwamba sasa nimeonewa, sasa nimefanya hivi, kwa sababu TRA wana maelekezo ya Rais Samia ya kukaa na wafanyabiashara, kuzungumza nao panapotokea changamoto, kupeana muda wa kulipa kodi zile ambazo wanadaiwa ili wasifunge biashara zao, biashara ziendelee na madeni na kodi ziweze kukusanywa kwa utaratibu mahususi.
National. Na nia yetu ni njema kwa sababu tunaamini kabisa tukifikia wafanyabiashara ina maana tumefikia katika lengo la kuendelea kukuza uchumi katika nchi yetu. Kwa tunapofanya kazi na TCCIA Arusha tunafikia wafanyabiashara zaidi, wafanyabiashara wadogo wadogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikufahamishe kwamba mradi huu wa Building Bridges unakuwa funded na European Union, na mradi huu tumeufanya katika mikoa 10 hapa Tanzania. Na katika hiyo mikoa 10 tumefikia wafanyabiashara 6,000 na wafanyakazi wa serikali 1,000 na zaidi, na experts wataalam, tuseme wataalam wa fedha, wataalam wa engineering na wataalam wa maeneo mbalimbali 2,400. Na katika mkoa wetu huu pendwa wa Arusha tumefikia wafanyabiashara 321 na wafanyakazi wa serikali 100 na ni kutoka katika Government institutions 16. Nia basi ya huu mradi ni nini? Mheshimiwa, nia kubwa ni kujenga uaminifu kati ya wafanyabiashara na serikali, kuboresha na kuendeleza huu uaminifu tulionao. Lakini pia ni kwa serikali yenyewe kujionea kulingana na research itakayotoka, wanavyojitahidi katika kutengeneza mazingira bora ya ufanyaji biashara. Kwa hiyo ninaamini kwamba mpo katika sehemu salama.